Ni kusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametupa neema. Leo tuna topic inasema hivi kwamba 2025 kamwe usitende haya mambo saba, utakuwa kama kituko kwa watu, lakini pia utapoteza ile baraka ambayo Mungu ameiandaa kwenye maisha yako. Kuna watu tumepoteza thamani kwa watu kwenye kazi, kwenye huduma au kwenye vitu ambavyo tunafanya kila siku. Na si kusema Mungu ametukataa au Mungu hatupendi au Mungu hatukumbuki, hapana. Ukisoma Yeremia, maandiko anasema Mungu anatuwazia mema na analenga kuja kutupa tumaini siku ya mwisho. Lakini pia ukisoma Joeli sura ile ya pili mstari wa 25 mpaka 28, maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema kwamba Mungu atawarudishia ile miaka iliyoliwa na nzige, tunutu, madumadu, panzi na palale. Lakini pia anasema atamimina roho wake, ina maana binti zako na watoto wake wa kiume, ina maana watatabiri, lakini vijana wataona maono na watumishi wataona mambo makubwa, ina maana watamiminiwa roho, lakini wazee wataota ndoto. Kwa hiyo hayo yote ni nini ninajaribu kukwambia? Ninakwambia yashinde haya mambo. Maana ukiangalia kitabu cha Ufunuo 21:8 inaonya juu ya waoga wasioamini na watu mbalimbali ambao wanatenda mambo yasiyompendeza. Soma Wagalatia 5:16 mpaka 21 inakuonya pia juu ya mambo yasiyompendeza Mungu. Lakini soma pia Waefeso sura ya 4. Soma Wakorinto sura ya kwanza mstari wa 6, 18 mpaka 20. Soma pia kitabu cha Yakobo sura ya 4. Kwa hiyo hayo yote yanakulenga ili ubadilike. Maana mkono wa Mungu unapoondoka kwenye maisha yako, kupata furaha, amani na mafanikio ya hapa duniani itakuwa ni ngumu sana. Sasa haya mambo yaache, kwa sababu yatakufanya uwe kituko duniani kwa watu, lakini pia mkono wa Bwana utaupoteza. Kitu cha kwanza ni uvivu. Uvivu, ukiwa ni mtu mvivu, jua moja kwa moja sahau kwenda kwenye misingi ambayo itaweza kukupa matokeo mazuri. Maandiko yamedhihirishwa kabisa kwenye kitabu cha Mithali kwamba mtu mvivu, yani hata kuweka mkono kinywani ni kazi. Mtu mvivu ina maana yeye anachowaza roho yake au nafsi yake isipate kitu chochote. Kwa hiyo uvivu ni adui mkubwa wa watu wengi, wawe ni watumishi, wawe ni waumini. Sasa ukifika level ya uvivu, ina maana utakuwa ni kero kwa watu, hautoweza kupata chochote kwa sababu mkono usiofanya kazi hauwezi ukatajirishwa. Lakini pia maandiko yanasema asiyefanya kazi asile. Lakini kitu cha pili, unapenda sifa sana rafiki yangu. Ni mtu ambaye unapenda sifa mno. Yaani uko tayari uache au ufanye vitu fulani, uvae nguo fulani ili mradi usifiwe. Uko tayari bora hata ununue gari ili watu wakuone, wakusifie. Uko tayari yani uishi maisha feki ili watu wakusifie, labda kwenye mavazi, labda kwenye kujipendekeza kwa watu. Sasa hayo yote yanapunguza credit, kwa sababu ukiwa unayafanya hayo, ina maana Mungu hayuko upande wako na Roho Mtakatifu hayuko upande wako. Roho Mtakatifu anahitaji ujikubali jinsi ulivyo, huku ukimwamini Mungu. Mungu yeye anaweza kukuinua na kukufanikisha. Lakini kitu cha tatu ambacho rafiki yangu nakushauri, si kitu halali kwa sababu kitakufanya uonekane kituko, lakini pia upoteze ile thamani, ni unapenda kuweka wazi siri zako za ndani kwa watu. Wewe ni dada au wewe ni mama au baba kwenye ndoa, lakini unafichua yote hata mnayofanya kitandani na mume wako au mke wako. Au wewe unakuta Ni kijana, unafunua mambo yote ya nyumbani kwenu kwa watu, au yale ambayo Mungu anakujulisha kwenye ndoto. We kazi yako ni kutangaza kila kitu. Hemu angalia Yusufu, baada ya kuweka wazi ndoto zake, Mungu waamini watu au ndugu zake walitafuta kumuua. Kwa hiyo isingekuwa alikuwa vizuri na Mungu au mkono wa Mungu usingekuwa upande wake, ina maana angeangamia. Sasa wewe jiulize, ni wangapi unawafichulia mambo yako ya ndani? Na kila unayemfichulia jiulize, je, ni mtu sahihi kweli? Mungu amekuonesha ni mtu sahihi? Kwa sababu sisi wanadamu tunaangalia kwa nje. Nje mtu anaweza kuwa anacheka hadi magego ya ndani unayaona, lakini moyoni anawaza uharibifu. Anataka ufe, anataka uangamie, anataka upate hasara. Yule ambaye anakuchekea huyo huyo, kwanza anza kuwa makini naye na huyo. Kwa hiyo kila anayekuchekea anza kuwa makini naye na kumchunguza. Muombe Mungu hata roho na akuoneshe. Lakini kitu cha nne ni kiburi, majivuno na hasira. Ukiwa ni mtu wa kiburi, maandiko yanasema kiburi hutangulia maanguko, majivuno hutangulia maanguko, lakini unyenyekevu unatangulia kuinuliwa. Lakini kitabu cha Yakobo 1:20 maandiko yanasema hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Kwa hiyo ukiwa ni mtu mwepesi wa hasira, maandiko anasema awezaye kuzuia hasira yake ni jasiri kama shujaa. Lakini pia mtu anayeweza kuwa anakasirika ovyo anaweza kufanya maamuzi yasiyo sahihi na anaweza kufanya maamuzi ya kipumbavu. Kwa hiyo ni kitu ambacho lazima ujirekebishe. Lakini kitu cha tano, usiye muamini Yesu Kristo. Kama humwamini Yesu Kristo, ni bora usingezaliwa au kuja duniani, maana ni hasara tupu. Paulo anasema kwamba na vihesabu vitu vyote duniani kama mavi, ili mradi mpate Kristo. Hebu angalia, yeye anahesabu kila kitu kama mavi ila mpate Yesu Kristo. Lakini wewe ambaye huna Kristo, sasa una nini? Maisha ya mwanadamu ambaye hana Kristo ni kama kipofu ambaye yuko njia panda na amefumba macho tena. Yaani ni kipofu alafu umefumba macho na hauna msaada wowote. Kumbuka Yesu Kristo ni nani? Kwanza ndo mkombozi wa ulimwengu aliyekubali kufa ili wewe usamehewe dhambi, kwa sababu wanadamu wote bado tuna dhambi ya asili, lakini pia tuna dhambi ya majanga yetu tunayosababisha kila siku. Wengine wakifanya uzinzi usiku na mchana, wengine wakiongozwa na tamaa, wengine wakiongozwa na umbea, rafiki yangu, wengine wakifanya mambo ya ovyo. Sasa tunamhitaji Yesu ila tutakase na damu yake. Lakini pia Bwana Yesu ndo njia, kweli na uzima. Hakuna mtu yeyote atakayekuja kumwona Baba asiyepita kwa Mwana. Kwa watu wasikudanganye. Wewe uwe na dini sio muamini Yesu, wewe umeshapotea na utaenda jehanamu ya moto. Kwa hiyo ni muda wako wa kustuka utoke usingizini ili Mungu aweze kukusaidia. Lakini kitu cha sita ni mzinzi na mwasherati. Mzinzi, mwasherati hatauona ufalme. Soma Ufunuo sura ya 21 mstari wa 8. Soma kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 18 mpaka 20. Lakini pia soma kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16 mpaka 21. Ina maana wazinzi, wauaji, watu wanaofanya mapenzi ya jinsia moja, watu wote wanaofanya uchafu, wengine wanalala na wanyama, hao wote ni kwenye ziwa la moto. Kwa hiyo yote unayoyafanya, unaabudu sanamu, umetengeneza vinyago fulani unaviabudu, unaabudu miti, unaabudu mawe, ndugu, umeshapotea. Stuka mapema, toka usingizini. Unaabudu mwezi, unaabudu nyota, unaabudu malkia wa mbinguni, unaabudu Dagoni, unaabudu sanamu, umechonga sanamu, labda ni sehemu unaziabudu, unazibusu. Ndugu, ni kama unabusu mawe. Kwa hiyo moja kwa moja utaenda jehanamu. Kwa hiyo uzinzi hautokupeleka mbinguni, uasherati utakupeleka kwenye jehanamu ya moto, Kwa hiyo ni vitu ambavyo vitakufanya uwe kituko, kwa sababu ni kupitia hayo yote nyota yako itaibiwa, maisha yako yataharibiwa, utakosa utakatifu, utaanza kuharibiwa na wachawi, watakufanya kama ngoma. Unashangaa umelala, wanakuviringisha, wanakufanya kigoda wakiwa kwenye vikao vyao au vilinge vyao vya kichawi. Rafiki yangu, sikubali, anza kumpendeza Yesu Kristo. Lakini saba na mwisho, unafanya ya kwenye ndoa, kwenye uchumba. Wewe ni dada, ni kaka, lakini zinaa kabla ya ndoa imesha kuwa ndo chakula chako kikuu. Lakini kitu cha pili, unashangaa wewe ni mtu ambaye umeanza kumtandikia mwanaume kitanda na hajakuoa, kumpikia. Kwa hiyo hivi vitu vyote unafanya, lakini unalikoroga, utalinywa mwenyewe. Unachohitaji ni kurudi kwenye misingi ya Kristo, misingi ya neno. Rudi kwenye misingi ya Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 1 mpaka 21. Rudi kwenye misingi ya Mathayo sura ya 5 ule mstari wa 19 mpaka 30. Yesu amejaribu kuelezea juu ya amri, lakini pia kuzikazia zaidi. Kwa tunapozidi kumwamini Mungu, tunapozidi kutembea naye, tunapozidi kuishi maisha yanayompendeza Mungu, ina maana tutaweza kufanya mambo makubwa ambayo yataweza kuleta matokeo makubwa. Mungu akupe neema, Mungu akupe uwezo, Mungu akupe ushindi wa kuweza kushinda kila chochote kinachoweza kukuletea aibu kwenye maisha yako. Roho Mtakatifu akusaidie. Soma kitabu cha Warumi 8 mstari ule wa 26. Maandiko anasema vivyo hivyo Roho Mtakatifu anatusaidia kutuombea, maana sisi ni dhaifu na hatujui namna ya kumpendeza Mungu. Nami nakuombea ujazo wa Roho Mtakatifu ili uweze kushinda kwenye kila hali inayoweza kukupoteza na kupoteza thamani ya maisha yako. Mungu akulinde na akupe neema. Mwaka huu 2025 ukawe ni mwaka wa baraka na neema kupitiliza. Nawapenda in Jesus name. Shalom.